On one, two, I'm gonna break it. Open the door. Open it. Last warning.
Ndugu zangu, nataka mtazame hizi video za hawa polisi wa uhamiaji wa Marekani wanaoitwa ICE, Immigration and Custom Enforcement, unyama wanaoutenda kwa raia wa Marekani. Yaani hata kama wewe sio raia wa Marekani na umekamatwa na ICE, kweli ni haki kufanyiwa unyama huu? Hebu tugeuze hii picha kwamba kuna nchi especially za kwetu za Kiafrika zinawatendea wageni unyama huu. Hivi hawa viranja wa dunia wangekuwa wanahubiri nini kuhusiana na hiyo nchi? Kwa sababu hawa ndio wanaotuhubiria sisi maisha. Alafu nikiwa nawataja wale maajenti wao akina Mange Kimambi, kuna watu wana catch feeling, wanakuja kwenye comment wanaambia, "Hey, sikiliza wewe." Sometimes nikimtaja Mange Kimambi mnafikiri mimi nalipwa na CCM. Ushaona mimi naisifia CCM kwenye channel yangu? Kila siku naikumbusha CCM ijiandae kuturudishia ardhi yetu. Mimi napenda sana matusi yenu, maana unavyochukua simu yako unanitukana, mimi nafurahi kwa sababu ndo unanipa bando la kuendelea kutengeneza video nyingine nzuri za kukuelimisha wewe. Kwa hiyo wala sikasiriki sana. Lakini ninavyomtaja huyo agent wao viranja wa dunia kutuhubiria sisi maisha, wakati kwao kuna picha ambazo hata nyingine huwezi kuziposti, ni kumpa ujumbe huyo agent kwamba awe pia anaelezea ya huko. Ndugu zangu, nataka kwanza uangalie hizi video mwenyewe, alafu tutaongea zaidi.
Open the door, I'm gonna break the window. On one, two, I'm gonna break it. Open the door. Open it. Last warning.
Back up, back up. Back up, back up.
Tough guy. People ass.
Back up, back up.
Hey, back up.
I told you once.
Back up.
Back up.
Back up, sir. Back up.
Back up. Back up. Give him your hand! Give him your hand! Now! Give him your hand! Give him your hand!
We're not going anywhere! Just don't go any farther.
Back up. They are killing you. Look at this. Police insane. Look at it. Take the knees out of his neck. Take the knees out of his neck. See that? That is a real shit. Get away out of here. We are the United States of Germany. This is the United States of Germany. We are no longer.
Okay.
Stay there. Back up. Back up. Record it, back it up, don't you understand? Stay back. Take your mask off. Take Mask off.
They're going inside.
Everybody step back. Get back. Get back. Stay back. Stay back. Stay back.
What did he do to you?
Stay back.
What did he do to you?
Hey, stay back. Do not put your vehicle in here. Get back.
I'm not resisting. I'm not resisting. I'm not resisting. Hey, I'm not resisting. I'm not resisting.
Fuck alone. He didn't do anything to you.
I'm not resisting.
Nobody did.
I'm not resisting.
Fucking cowards are here.
Back up.
I'm not resisting.
He's not doing shit. Leave him alone.
Put your arm behind your back. Hey, my girlfriend's right behind you.
Give us a phone number.
Where is she? My girlfriend's right behind me.
Once you guys get him in, let's get him into Victor 3, okay?
I'm going to Victor 3. That's what they said. Victor 3.
Give him a good pat down. Once you get him up, give him a good pat down. Get up. Put him in the vehicle.
You do look. All right, we're glad you. Pick up his leg. Pick up his leg.
Back up, you guys.
Y'all some fucking bitches.
Stay back.
Don't say nothing. Don't say nothing. Don't let me fucking throw you guys.
Hey, you guys need to back up.
Sorry? I'm sorry, I cannot hear you. I'm in the middle of a raid. I'm sorry. Call you right back.
Back the f up! Traitors to the people! Shame on you! Force is not law! Force is not law! You are not following law! Force is not law! Drive away! Drive away! Drive!
I've been beat up by police before. I'm disabled, so I to go to the doctor up there. That's why I didn't move. I am an autistic disabled person. I'm trying to go to the doctor.
Does this make you feel strong? You're a man! This is your duty! You help that woman! Why don't you help someone? Don't let him take her! All you do is hurt! She's trying to drive down the street! Where is the law?
All their other cars, they could go straight. There's nothing blocking. They want the escalation. They want the violence.
Sasa ndugu zangu, hata kama kweli wewe sio raia wa Marekani na umekamatwa na polisi, ndio akufanyie hivyo? Ndio aharibu gari lako? Ndio ukamatwe kwa staili hiyo? Unajua kinachoendelea kwa nchi ya Marekani nini? Ni machafuko ambayo hayatakuwa na mwisho mpaka taifa la Marekani litakapopoteza sifa yake kama kiranja mkuu wa dunia. Dola zote duniani zilizoitawala dunia zilikuwa na machafuko kama ya Marekani. Yaani kinachoendelea Marekani kilitokea kwa kina Roman Empire, kilitokea kwa kina Spain, kilitokea kwa kina Uingereza, wote hao machafuko yasiyokoma, civil unrest, social civil unrest. Hichi kitu hakitakoma kwa Marekani. Kwa nini? Kwanza kabisa, kumbuka Wamarekani wamelelewa kwa kudanganywa, na uthibitisho ni kwamba sasa hivi Wamarekani ndo wanatoka, tuishukuru hii YouTube kwamba watoto wao ndo wanatoka kwenda kutafuta hizi content na wana sentence yao pendwa sana kwa watu wote. Yani vlogger wote wa Kimarekani wana sentence yao pendwa sana, wanasemaga "They lied to us." Wameenda Urusi wanasema "They lied to us." Wameenda China wanakuambia "They lied to us", walitudanganya, walitudanganya. Hata Waingereza niliwaonyesha ile video ya yule jamaa yuko Botswana, hey, finally they lied to us, Africa is jungle, Africa is poor. Niliwaonyesha ile video. Kwa hiyo wazungu wamelelewa kwa kudanganywa sana, kwa kupewa vitu ambavyo havipo. Sasa wanavyokuja kukutana na ukweli au wanavyoachiliwa katika uhalisia wa maisha, ndo wanapagawa. Machafuko kama hayo unayoyaona kwa Marekani, mtu aliyenifundisha kiini cha machafuko yao ni Mmarekani mmoja hivi anaishi China. Huyu Marekani alisema hivi, tofauti ya China na Marekani ni kwamba Wachina wanafundishwa kuitii serikali kuanzia wakiwa wadogo. Yaani utamaduni wa kuiheshimu serikali ni utamaduni wa maisha ya kawaida ya Wachina. Kwa hiyo ndio maana ndani ya China, yani mijini, huwezi kukuta mapolisi wako full armed na masilaha kama vile vitani, kwa sababu Wamarekani hao polisi wanajihami kama vitani vile. Yaani raia wa nchini kwako unakuwa unamlinda na masilaha makubwa kama hiyo, maana yake nini? The society is collapsed already. Kwa hiyo picha wanayotuonyesha Waamerika ni kwamba jamii yao ishakufa kabisa na break ya kuirudisha, there is nothing, there is no break to stop this. Kwa hiyo utamaduni wa uhuru uliopitiliza ndio umetufikisha hapa Waamerika wanavyowindana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu zangu, hata kama kweli wewe ni illegal immigrant, hustahili kufanyiwa hivi. Tanzania, Diaspora wanaotuhubiria maisha wapambane na hali yao. Walishindwa kutafuta ugali Tanzania, wameupata ugali Marekani, watulie huko huko, wasitufundishe sisi maisha. Sisi tutapambana na hali yetu, tutarekebisha maisha yetu, ni vitu vidogo tu. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.